Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Pia haraka haraka naomba tumpe nafasi mwenyekiti wa serikali ya mtaa, yeye ndio mtekelezaji wetu wa ilani wa mtaa huu wa Miembe Saba B. Naomba mwenyekiti tuane.
Miembe Saba oye! Kongo oye oye! Diwani oye! Mbunge wetu Koka oye! Na Mrs. Koka, Mama Selina Koka oye! Dr. Samia oye! Tanisame kidogo, sauti yangu sio nzuri, najisikia vibaya na kohoa, na nimemuomba anipe nafasi dakika mbili nizungumze na mimi niondoke niendelee kwenda kupambania afya yangu. Kwa nafasi ya kipekee sana sitaki kumfilisi mgeni rasmi, lakini mimi hii kwangu ni surprise. Ni surprise sana na nimefurahi kuliko nilivyotegemea. Niwatie moyo sana. Safari ya mafanikio ni ndefu na ni ngumu, hasa ukikusanya watu zaidi ya 30 kufanya maendeleo ni kazi kubwa sana. Kwa hiyo niwaombe muwape ushirikiano viongozi wenu ambao mmewateua au kuwachagua kwa ajili ya kusukuma gurudumu la maendeleo na hatimaye mfikie malengo mliojiwekea kama katiba inavyosema katika kikundi chenu. Kimsingi nimeomba hizi dakika mbili. Nimechagua vitenge hapo viwili vyenye
Asante.
thamani ya shilingi 60,000.
Unatosha na chenji zinabaki.
Niliteta na mwenyekiti wa kikundi, nimemuuliza account number mnayo? Akasema mpo kwenye procedure ya kufungua account. Sawa sawa. Basi haraka iwezekanavyo fungueni account ili msije mkahujumiana. Pesa ikitoka iingie kwenye account ya kikundi. Yaani leo hii maana yake mngekuwa na account ningewahamishia fedha hapa hapa. Kwa hiyo basi
Vigelegele kina mama.
kwa kumalizia niombe dharura ya kuondoka, na muda sio mrefu Mheshimiwa Mwenyekiti atakuja kijana hapa kuleta shilingi 100,000. 100,000 hiyo ikifika mtakata shilingi 60,000 ya vitenge vyenu, lakini shilingi 40,000 itaingia kwenye mfuko kama mchango kwa lengo la kutunisha mfuko wenu.
Kwa mwenyekiti mitano.
Tena.
Mitano.
Tena.
Mitano.
Tena.
Mwenyekiti ukiondoka unione besi ngairo. Mitano.
Asante sana. Asante sana.
Hao ndio wenye viti hawa jamani.
Asante sana.
Wapeni ushirikiano.
Jamani, kina mama ni walezi. Walezi. Sikutaka kulisema hili lakini nimeona niliseme. Mwaka 1990 mimi nilianza darasa la kwanza shule ya msingi Miembe Saba. Lakini aliyekuwa anatuuzia vile vitafunwa, mihogo, maharage, mama simama wakuone. Mimi nilikuwa darasa la kwanza mpaka mwaka 96 namaliza darasa la saba, huyu mama alikuwa anatuuzia hiyo vitafunwa. Leo hii Mwenyezi Mungu ametengeneza mpango, mama yupo kwenye kikundi. Kwa nini mimi nisijivunie?
Na shanga.
Basi kwa mjumbe kamati ya utekelezaji ya wilaya, kwa maneno hayo machache nimesema sitaki kumfilisi mgeni rasmi, mniruhusu niweze kwenda kuendelea na majukumu mengine, lakini muda sio mrefu nitamtuma kijana ataleta pesa hapa mezani, mtampa maelekezo aikabidhi wapi.
Asante.
Tumepokea mwenyekiti.
Oye! Mabinti, msione kama nimewabagua. Nina maana ya kusema hivi. Mimi naitwa Ashura Kiama, mkurugenzi mtendaji wa shirika binafsi linalotoa elimu ya biashara kwa wanawake wafanyabiashara nchini Tanzania. Nimefurahi kwanza kupewa mwaliko huu. Nimefurahi kupewa mwaliko huu. Naamini kuna watu kadhaa ambao wananifahamu na wanajua kile shirika letu kinafanya Kwa hii leo, kwa hiki ambacho mmekifanya, niseme tu sisi kama shirika tutatoa ushirikiano 100%. Kati ushirikiano huu ni katika kutoa maarifa ya biashara. Sote hapa tunafanya biashara, ni wajasiriamali, lakini hatuna maarifa ya nini? Ya biashara. Hatujui tunachokifanya, tunafanya kwa mazoea, na kufanya kwa mazoea tunajikuta kila siku tuko pale pale. Mlichokianzisha ni kitu kizuri, lakini ili kiendelee kuwa kikubwa, mfanye makubwa zaidi, mnahitaji nini? Maarifa. Sisi tunatoa maarifa haya kupitia njia ya online, kupitia WhatsApp, lakini pia tunaweza tukaja kwenye kikundi kama cha kwenu, mkatualika, mkasema sisi kama kikundi changamoto yetu kubwa ya biashara ni 1 2 3, tunafanyaje? Tunasaidiana ili kufika wapi? Kufika kule ambako tunatakiwa kufika. Si ndio jamani? Kwa haya machache mimi niseme mlango wa WBK uko wazi, karibuni sana wakati wowote ule.
Asante, asante. Asante mjumbe wa kamati ya utekelezaji wilaya. Mimi ndugu zangu niombe tu wa mama wangu. Kwanza nimefurahishwa sana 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 kuona kitu kama hiki. Na ndivyo tunavyotakiwa wamama tufanye vitu kama hivi vya maendeleo. Tusingojee mtu atusukume. Tusingojee fulani atatufanyia, tujitume sisi wenyewe. Mimi niwapongeze kwa kujituma. Pia niwaombe tu, tutashirikiana pale mnapohitaji ushirikiano, mnapohitaji mawazo, mnapohitaji ushauri. Niwaombe tu msisite kunipigia mwenezi wenu, kwa sababu ndio sekta yangu. Ni sekta yangu mwenezi, natakiwa nitambue vikundi vyote vilivyopo kwenye kata yangu. Kwa hiyo niwaombe tu, tuko pamoja, tuzidi kushirikiana. Asante.
Risala fupi ya Umoja wa Kina Mama Msolwa kwa mgeni rasmi. Ndugu mgeni rasmi, ifuatayo ni risala fupi kutoka kikundi cha Umoja wa Kina Mama Msolwa Miembe Saba B, ubalozi wa Rashidi Teremkeni, shina namba 6. Historia ya kikundi. Kikundi hiki kilianzishwa tarehe 2 mwezi wa 4 mwaka 2019, yakiwa ni maono ya mjumbe mwenzetu Bupe Mwakasege kwa lengo la kusaidiana kwenye shida na raha pamoja na kujikwamua kiuchumi na kifikra. Tunamshukuru sana kwa maono yake hayo, Mungu ambariki.
Amen.
Ndugu mgeni rasmi, kikundi hiki kilianza kikiwa na wajumbe 41 na mpaka sasa tuna wanachama 60 walio hai. Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, kikundi chetu kimefanikiwa kuanzisha miradi mbalimbali kama ifuatavyo: utengenezaji wa sabuni za kufulia na dawa za chooni ambazo tunauziana sisi kwa sisi na kuuza kwa watu wasio wana kikundi. Pia tumefanikiwa kununua vyombo mbalimbali ikiwemo masufuria 6, sahani 140, mikeka 6, vikombe vya plastiki 200 na viti 72. Pia tumefanikiwa vyombo hivyo pia tunavikodisha kwa ajili ya shughuli mbalimbali kama vile sherehe na misiba ili kujiongezea kipato katika kikundi. Ndugu mgeni rasmi, mbali na kukodisha vyombo, wanakikundi pia hukodiwa kwenye hizo shughuli kwa ajili ya kupika na kuhudumia. Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mafanikio hayo, kikundi chetu kina upungufu wa vyombo vya kuhudumia chakula pamoja na turubai katika shughuli mbalimbali kama ifuatavyo: hotpot kubwa 8, serving dishes 8, viti 130, meza kubwa 10, sahani za mfupa 100, vikombe vya mfupa 200, turubai 2. Maombi. Ndugu mgeni rasmi, ili kuweza kutimiza adhima yetu ya kuinuana kiuchumi na kuwa wajasiriamali kweli kweli, tunaomba utusaidie kupata vyombo hivyo kwa kadri utakavyoweza. Tunashukuru sana kwa kuacha shughuli zako na kukubali mwaliko wetu, na kuwashukuru sana viongozi wote wa chama na serikali waliofika katika siku yetu hii ya kina mama. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Tunaomba pia utufikishie salamu zetu kwa baba yetu, mbunge wetu Mheshimiwa Koka. Mwambie tunampenda sana, tutafurahi siku akifika kututembelea Msolwa.
Jamani, kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama tawala.
Risala hii imeandaliwa na mwenyekiti ndugu Isai Matiku kwa niaba ya Umoja wa Kina Mama Msolwa na kusomwa kwenu na katibu Tumaini Mkane. Asante.
Ingieni kaa, ingieni kaa.
Kumbe bado naendelea. Msolwa oye! Wajasiriamali safi! Walimu wetu wawezeshaji wa kufundisha wajasiriamali oye! Basi mimi nipende kumshukuru Mungu sana aliyetuinua sisi wote siku hii ya leo, ambapo wote tuko na afya njema. Wana kikundi mmechangamka, wana kikundi mnacheza, sema mziki tu unawazingua. Samia oye! Basi kipekee mimi nipende kumshukuru sana Mungu ambaye ametufikisha leo sisi wote tukiwa na afya njema, wote ni wazima. Jamani, mimi niliyesimama hapa Mama Koka. Mama Koka oye! Nimewapenda bure jamani, mimi Mama Koka nimewapenda wakina mama wa kikundi cha Msolwa. Kwanza nishukuru sana kwa mapokezi. Mmeweza kutupokea vizuri, mmetukaribisha vizuri. Kwa kweli mmetupa hamasa ambayo hatukutegemea kwamba tutapewa surprise. Basi jamani, kipekee kabisa nipende kumshukuru sana mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Kibaha mjini anayetutunzia yule mama. Yaani tumshukuru sana yule baba kumruhusu mke wake kwenda kuchangamana na wanawake wenzake. Ingekuwa mtu mwingine anakuambia wewe kaa tu hapo ndani, mimi nitaenda kuongea na wananchi wangu huko, mimi ndo mwenye ilani au mimi ndo mbunge wa jimbo. Lakini mheshimiwa mbunge ameweza kumpa Mama Koka nafasi ya kuja kuongea na wanawake wenzake. Na tunapomtumia vizuri Mama Koka ndipo na sisi tutaona matunda ya Mama Koka. Lakini tukimtumia vibaya Mama Koka hatutamuona. Na ndio maana leo kipekee ameona aje, mmemuita kuwa mgeni rasmi kwenye kikundi chenu, na yeye amekubali akaitika. Hamumuoni hapa Mama Koka, lakini Mama Koka nipo hapa. Kwa hiyo msijisikie unyonge kusema kwamba tungemuona yeye mwenyewe mama, sijinge kwa, yaani mimi mfurahi, semeni asanteni Mama Koka kwa kuja. Oya, oya, oya. Kweli. Kweli, kweli, kweli Mama Koka. Kweli. Kweli, kweli, kweli Mama Koka. Asanteni sana. Asanteni jamani kwa kunipa hiyo heshima Mama Koka, kwa kuweza kuja kushirikiana na nyinyi jioni hii ya leo. Niwapongeze sana wajasiriamali. Wajasiriamali oye! Uchumi na siasa oye! UWT safi! Mama Chatanda oye! Jamani, mtatusamehe bure, sisi wanasiasa lazima tuchombeze, kwa sababu ni chama kilichotuweka madarakani, ni chama ambacho kinatupa fursa, na ndio maana hatuwezi kumsahau rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wala hatuwezi kumsahau Sylvester Koka anayetekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi Kibaha mjini. Kibaha mjini oye! Wanawake oye! Msolwa oye! Nionje kwanza.
Jeni kabla hajaongea nataka aonje kwanza keki, ajue wamama wanajua kupika au hawajui kupika.
Yaani kusema kweli mko vizuri, ila ninachowaomba dada zangu, mimi mwenyewe nyumbani kwangu na kundi la watu 70 kama nyie, lakini mimi nimechanganyika wanawake na wanaume. Mimi mwenyewe niko single. Sijui umenielewa? Huko kwa wanawake na wanaume, siku nijisikia mzee Telemkeni njoo huko, biashara imeisha. Hapo vipi? Sasa basi na waasi. Mmemwita Mama Koka awe mgeni wenu rasmi na kufungua kikundi hiki. Uongo kweli? Lisitokee jitu likaja linasema subirini nitakuleteni mgeni rasmi. Sijui umenielewa? Na mimi ninavyomjua Mama Koka kwenye risala yenu mngemwandika tunataka uwe mlezi wetu wa kikundi, angekubali. Umeelewa vizuri? Kaeni vizuri, mjitafakari, muandike tena barua, mwambie Mama Koka awe mlezi wenu. Mtalamba dume. Yule mama anatosha na chenji. Yule mama hana kilo sokolo kwinyu hana. Yule mama mzuri na roho yake nzuri na familia yake nzuri na ana nyumba nzuri na yuko vizuri. Sijui mmenielewa vizuri? Tulieni ili aliishia hapa. Kama alivyosema mgeni wangu, mgeni wetu rasmi Mama Koka. Mama Koka uchi mwenyewe yuko huku, huyu hapa foto, lakini Mama Koka huyo aliongea na katibu wenu. Uongo kweli? Amesema nikirudi safari stendi ya kwanza nipelekeni MSOLWA. Naogopa mwenye katibu wa kikundi, naogopa. Umeongea naye hujaongea naye? Umesikiaje sauti yake yule mtoto?
Yaani
Yaani yule jinsi alivyo ndio vile vile. Ila nawaasi. Nawaasi na nawaomba msihangaike ladha ya chai sukari. Sijui mmenielewa? Sijui mnanifahamu? Sijui mnanisikia? Sio ukimwona mtu, mkimwona mzungu unajua yote padri, sio? Kina mama we. Ukimwona mtu kavaa nguo nyeupe unasema huyu dokta, wengine wauza nyama mchana. Sasa mama zangu, mimi napenda sana story. Nawapenda bure, mko vizuri, lakini muangalie hapa tayari si tushakuoneni hapa. Mimi mwenyewe udenda unanitoka. Kwa hiyo mjishike, mumshike balozi wenu. Hamfanyi jambo bila balozi.